Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Tupo na DMK na mpenzi wake hapa na leo Flavian au sio?
Flavian, CEO OG from USA.
Bosi kabisa leo wamezindua duka lao la pochi na viatu. Kwanza hongereni kwa hilo.
Asante sana.
Naona kabisa duka nikiliangalia linavutia. Nataka nijue kitu kimoja.
Now,
Umehusika kwa asilimia ngapi kusupport hichi kitu hapa?
Naomba nimjibie.
support, naomba ajibu.
Amehusika kwa 100%, yani 100%. Kwanza linaanza mpaka linafika hapa is DMK.
Okay.
Yeah.
So ni yeye alikuja na wazo la kufungua duka la pochi na viatu au ni wewe?
Bro, 99% ni yeye.
Okay.
Yeah, yani hivyo.
Sawa. Na before kuja na hilo wazo, wewe kwa upande wako ulishakufikiria biashara fulani ya kufanya? Tunaelewa kuna maduka mengi ya viatu, pochi, ushindani ni mkubwa. Before kwako ilikuwaje hiyo?
Kwanza before mimi nilikuwa naifanya hii biashara lakini sio hivi. Yani tuseme yeye kama ameni upgrade. Yeah, aliona anafanya kitu akasema okay, kwa sababu wewe ni mpenzi wangu ngoja ni upgrade. Kwa hiyo ndo akani upgrade. Kama hivi unavyoona sasa hivi tunamiliki vitu OG, duka zuri linavutia hivyo.
Okay. Brother, kwenye biashara kuna ushindani. Lazima uangalie pia na wateja na mahitaji ya watu. Kwa nini umeamua kuja na pochi na viatu? Tunaelewa eneo la Kinondoni hapa yako maduka mengi sana. Kwako kuangalia issue ya ushindani itakuwa shida.
Hapana, ushindani sio shida, sio shida kwa sababu kama unavyoona duka lenyewe linajieleza, linasema OG from USA. Kuna maduka mengi sana hapa mtaani na sidhani kama kuna duka linauza vitu ambavyo viko humu ndani. Kama customer yoyote akiingia humu ndani kama unavyoona ni kwamba akitoka humu ndani atatoka unique, hawezi kufanana na mtu yoyote kule nje. Nafikiri hata ukiangalia hizi pochi zote unazoziona hapa hazijajirudia. Ziko nyingi zimejaa duka zima, lakini hazijajirudia. Kwamba pochi moja ukiichukua wewe imetoka. Lakini kuna hayo maduka mengine unayosema ukienda ukiichukua wewe, kuna mwingine akija naye atachukua, kuna mwingine akija atachukua. Kwa hiyo hata mtu akiipenda pochi ambayo unayo huko mtaani, umenunua wapi sehemu fulani, akija haipo, atakutana na zingine nzuri, huenda nzuri zaidi ya ile ulionayo. Kwa hiyo tumejaribu kufanya biashara ambayo biashara ni ile ile lakini in a very unique way. Yes.
Tofauti wa hapa ni bidhaa, si ndio?
Ndio, bidhaa. Sababu bidhaa zenyewe ndio zinajiuza. Yes.
Kwa asilimia kubwa umefanya kazi kwenye burudani na wasanii mbalimbali, huko ndio sehemu yako kubwa sana. Tunaona umekuja na wazo ukamwambia mama, hebu fanya pochi na viatu. Kwa nini hujaamua kumtia kwenye burudani zaidi?
Well, kwa sababu watu wote hatuwezi tukawa kwenye burudani. Unaona, watu wote hatuwezi tukawa madaktari. Watu wote hatuwezi tukawa walimu. Lazima kuwe kuna mwalimu, kuna daktari, au sio? Kuna waandishi wa habari kama nyie. Kwa hiyo tuliamua tu kusudi, kwa sababu burudani ni burudani. Sasa wote tulikuwa kwenye burudani, vipi burudani ikifeli? Tutakimbilia wapi? Kwa hiyo ndio maana tulikuwa na vitu mbalimbali kusudi burudani ikifeli, mama naye ana kitu chake ambacho kinaendelea kuendesha maisha. Au yeye akifeli basi na mimi huku nipo kwenye burudani.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja tu ya investment ambazo tunazifanya kwa pamoja ili kusudi tuweze kujikwamua kimaisha basi.
Binafsi nimependa support yako kubwa sana kwa shemeji yetu hapa. Katikati hapa ili kuna wakati ilikuwa inasemekana mwanaume kumsupport mpenzi wake ni ngumu sana. Ikawa inaonekana kwa nini tumekuwa wagumu kusaidia watu wetu, lakini kwa upande wako nikiwaangalia pia mko mmefanana, umeona mmependezana.
Umeanza kufanana eh? Sawa sawa. Well, mimi nafikiri hiyo ni primitive mentality. Hiyo ni mentality ambayo ilikuwepo na either labda mtu anaweza kusema kitu kama hicho labda ni mtu ambaye alitendwa, kwa hiyo ndio maana anasema hivyo, lakini ni mentality mbovu ambayo inatakiwa tuiache. Umeona eh? Mimi sidhani kama kuna tatizo lolote kumsupport mpenzi wangu. Yes.
Na huu nahisi ni mwanzo tu, kuna pengine makubwa yanakuja kwa bibie.
Well, tena huu sio mwanzo, vipo vingine ambavyo havijaingia kwenye media kama hivi. Kwa hiyo hii, lakini hichi ni kimojawapo tu. Viko vingi. Yeah, viko vingi.
Kwa muda mrefu DMK umekuwa ukiishi Marekani, unajua labda kuna mtu angependa kujua mlikutana wapi na bibie, mahusiano yalianza wapi?
Sana naye restaurant huyu. Nilikuwa nakula restaurant, alikuwa kwenye meza fulani ya jirani pale. Na yeye alikuwa hapa hapa Bongo, na yeye alikuwa anakula kwenye meza fulani ya jirani. Nikajiongeza. Ndio tulipoanzia hapo.
So mna muda gani kwenye mahusiano mpaka right now?
Huu ni mwaka wa pili sasa. Yes. Yeah.
Na tunasema Marekani kuna watoto wengi sana wa Kilatini, umeona tu fulani hivi, unajua zile. Kwa nini umeamua kuja nyumbani kuwa na
Nyumbani ni nyumbani tu. Wewe mwenyewe ushasema kule kuna watoto wa Kilatini, lakini nyumbani ni nyumbani tu, si unajua? Yeah, nyumbani nyumbani tu. Yeah.
Ukipewa nafasi umzungumze mshikaji hapa, unaweza kumzungumza kwa namna gani?
Okay. Ni mwanaume tu ambaye Jamani, mbona swali gumu hivyo? Anyway, ni mwanaume tu ambaye yani supportive, kama unavyomuona ameni supportive. Kwa hiyo ni mstaarabu, ana hekima. Weakness zingine ni za kibinadamu ambazo kila binadamu mwingine anazo. Yeah. Kwa hiyo kwangu mimi ni mtu mwema tu, sio mtu mbaya, ndio maana mpaka leo niko naye. Yeah, mambo mengine ni mambo ambayo kila mtu anayo, lakini yeah.
Okay. Neno moja kwa mtu ambaye anaweza kahisi pengine labda kuna kitu umefuata kwake, umeona labda akafuata vitu fulani tu, ana mapenzi kwa 100%, unamwambia nini?
Ah, mnasema mimi nitakuwa nimefuata nini jamani? Hamna, sijafanya kitu chochote.
Miaka miwili ni mingi.
2 years ni miaka mingi sana. So siwezi, nadhani sidhani kama kuna kitu nitakuwa nimefuata kwake.
Nikiangalia hapo naona kuna tattoo DMK umemchora mshikaji. Tumeshuhudia mahusiano ya watu wengi yakianzaga wanachorana, baadaye wanakuja wanaachana, unabaki na alama mwilini. Casto na Tunda, Harmonize Kajala, Numzi Wanda, Shilole na wengine wengi. Nini haujaogopa pengine kuna siku
Sijawahi kuogopa kumpenda. Yeah, wala sijawahi kusita yani hivyo. Sijawahi kusita chochote kuhusu yeye. Kwa hiyo hivyo yani.
haukusukumwa na mtu kuchora hiyo?
No one, no one, no one.
Okay.
Ni mimi tu niliamka nikamwambia baby najisikia kukuandika hivyo nikafanya.
Brother alipokuja na wazo anataka kuandika kwenye kifua, kwako teki yako ilikuwa ni nini?
Actually sikujua, niliona tu ameshaandika. Hakuja kuniambia kwamba labda anataka kuandika tattoo whatever. Nilikuja tu nashangaa, nimerudi nyumbani nakuta mtu yuko sebuleni amekaa, naona kuna kama kidonda kidonda fulani kina kicheusi cheusi, kuangalia nakuta ni tattoo ya jina langu. Yeah, so yeah.
Tunategemea penzi hili litakuwa kubwa zaidi ya hapa. Tunaombea mengi zaidi, si ndio bwana?
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu.
Masuala ya pete, ndoa.
Pete tayari bro, hebu tuongelee kuhusu ndoa.
Pete tayari.
Okay, okay. Eko sijaiona jamani. Hebu tuione kidogo. Ya kama unavyoona hapo. Kwa nini umekuwa unafanya vitu vyako kimya kimya sana?
Well, wanasema kwamba unajua kuna vitu vingine hasa vitu vya private mnatakiwa vi remain private. Sawa sio? Lakini kuna vitu vingine ambavyo vinatakiwa vya public. Kwa mfano vitu kama biashara kama hivi ni vitu vya public. Ndio maana unaona tumeweka kwa waandishi wa habari na nini, lakini vitu vingine kama vitu vya mahusiano na nini, na mimi nafikiri ni vitu ambavyo ni between two people, sio vitu vya kila mtu aweze kuvijua. Ni kwamba leo kama hivi ameonyesha pete ni kwa sababu imetokea tuko kwenye media, ameuliza swali ndio maana ameonyesha. Lakini yeah, I like to keep my private life private. Yeah.
Pengine biashara ya media imekuwa kubwa sana. Tunaona wengi wakifungua media zao mbalimbali na wanapiga hela. Kwako hujafikiria pengine kwa Tanzania kuwekeza kwenye media?
Actually, kuna kitu kama hicho kipo kinakuja na it's on work right now, na tunamalizia malizia tu hatua za mwisho mwisho, na yeah, kila kitu kikiwa tayari tutawajulisha. Yes.
So nimelenga penyewe.
Umelenga penyewe, yeah. Umelenga.
Itakuwa ni digital au ni mainstream?
Kama vile ume break news. Yeah.
Itakuwa ni mainstream au ni digital?
Actually tunaenda mainstream kabisa. Yes. Tunaenda mainstream kabisa. Yes.
Hii ni ishara ya kwamba vijana ambao wako mtaani hawana ajira ni wakati wao, si ndio?
Of course, of course. Unajua unapokuwa umefungua biashara yoyote ile, maana yake ni kwamba unasaidia kutengeneza ajira kwa vijana au kwa watu wasio na ajira. Sio vijana tu, hata wazee wasio, lakini kwa watu wote ambao hawana ajira. Kwa hiyo ni kitu kizuri, vijana wategemee vitu kama hivyo. Yes.
Bibie, brother, ni tunaelewa watu wanamfahamu, wanamfuatilia huko mtandaoni, usumbufu wa dada wanavyokuja ma DM manini, kwako inakupa tabu kiasi gani?
Sishiki simu yake, kwa hivyo vitu huwa sivioni.
Okay. Mmewekeana mipaka.
Kwa nini nishike simu yake? Nataka kufa au? Sishiki simu yake, sishiki. Yangu anaishika 24/7.
Kwa nini unaogopa kushika simu yake?
Nimechagua maisha hayo.
Okay.
Yes, na ni maisha mazuri sana. Kwani ushike simu ya mwanaume? Ya kazi gani? Ya ukila akikutekea, akikurespect inatosha. Simu ya nini? Nataka kufa.
Unaposhika simu yake unakuta washikaji sana umejaa DM.
Kwenye DM, wana slide sana kwenye DM huko. Sana tu. Huwa tunacheka tu, tunasoma, tunazisoma wenyewe, tunakaa tunacheka cheka tu hapo. Yeah.
Kuna wakati Beni alikuwa anasema anawaona mastaa akiingia, anawakuta washikaji kibao. Kuna machizi wako ushawakuta kwa bibie?
Wengi tu, wengi bora. Wengi, wengi tu, yeah.
Sawa, labda cha mwisho tunaelewa umefanya kazi kwenye na wasanii wengi sana kwa masuala ya burudani na vitu kama hivyo. Labda Tunaelewa janga hili la COVID limekuwa shida kidogo kwa upande wako. Siku zinakuja, mipango ikoje kwenye kazi hiyo?
Mipango iko vizuri kama unavyojua sasa hivi dunia nzima issue ya COVID imepungua, na mimi hasa sasa sisi kwetu kule Marekani imepungua sana sana sana. Sasa hivi tunakaribia kufika kwenye level ambayo ya February 2019 ndio tumekaribia. Kwa hiyo very soon vitu vingi mtaweza kuvisikia kwa sababu kuna wasanii wengi tu ambao tayari tumesha sign up nao kwa ajili ya kuendelea na tour zetu, na kama kuna tour ambazo tulizicancel miaka hiyo ya nyuma, kama mnakumbuka, kuna tour kama ya Diamond ambayo tulikuwa tumeshaitangaza kabisa, lakini tulicancel sababu ya COVID. So very soon tour ile tutairudia na tutaendelea pale tulipoachia.
Cha mwisho kwa wateja ambao wanaangalia muda huu.
Jamani, karibuni tu, hivyo vitu ni OG kama wanavyoona, wanunue, wanisupport. Tunauza pochi hiyo bei rahisi kidogo. Tunajua tunakaribisha wateja. Kwa hiyo karibuni jamani. Karibuni sana.
Sawa, hongereni sana.
Asante sana.
Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.